Top scorer wa NBC Premier League msimu wa 2022-2023, top scorer wa CAF Confederation Cup kwa msimu wa 2022-2023, mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League ameondoka rasmi kwenye ardhi ya Tanzania na kuelekea kwenye timu yake mpya ya Pyramids ya Misri. Na hii ni video ambayo amejirekodi Fiston Kalala Mayele akiwa ndani ya ndege akielekea Misri kwenda kumalizana rasmi na kutambulishwa kwenye kikosi cha Pyramid ya Misri, ikiwa tayari wamekwisha kuwalipa Young Africans pesa zote bilioni 2.8 na kuwawekea kwenye akaunti ya Young Africa. Yanga wamekwisha kumtakia heri Fiston Kalala Mayele. Kilichobaki ni kuagwa rasmi kwenye peji za Young Africa, ikiwa Fiston Mayele yupo ndani ya chopa akielekea Misri kwa ajili ya kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Pyramids. Ni rasmi, mtetemo umeondoka Tanzania. Fiston Mayele wa Tanzania watamisi, wananchi watamisi Young Africa. Kila kilicho na mwanzo basi huwa hakikosi mwisho. Fiston Mayele ni mwisho wa kuwa kwenye kikosi cha Young Africa, kuwepo kwenye ardhi ya Tanzania. Huenda akarejea kwa mara nyingine tena, lakini sio kwa msimu wa 2023 2024. Rasmi Fiston Mayele wa Tanzania watamisi, Young Africa watamisi kutetema, mashabiki wa Yanga watamisi kutetema kama alivyokuwa akifanya wanapopata goli katika michezo yao. Lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC imepoteza mchezaji bora, imepoteza mtu ambaye alikuwa anaongeza thamani kubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini yote kwa yote ni maisha ya football, na hakika atarejea mwingine kwenye ardhi ya Tanzania ambaye atafanya makubwa kama aliyoyafanya Fiston Kalala Mayele, ikiwa ndiye mchezaji wa kwanza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya Young Africa, lakini pia kwa misimu ya hivi karibuni katika ardhi ya Tanzania akitokea Kongo.